This is part 3
Hii ni sehemu ya tatu ya somo Ongoza kwa mfano.
of the Lead by Example.
Ongoza kwa mfano, sehemu ya tatu.
Hallelujah.
Haleluya.
The lesson is Lead by Example.
Ongoza kwa mfano.
Amen. As being men and women of God, we have to lead by example.
Okay. Kama wa mama na wa baba wa Kristo, inapaswa tuongoze kwa mfano.
Hallelujah. I'm Elder Cosman E. Sims,
Na mimi ni Mama Felicia Kukisens, Jesus Reigns Restoration Ministry.
and we have Jesus Reigns Restoration Ministry. Amen. Amen. Hallelujah. Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Lead by example.
Tuongoze kwa mfano.
Hallelujah. And we're going to start our scripture at 2 Timothy 2, 2nd chapter, 19th verse.
Tutaanza na Timotheo 2:19.
Read that, please.
Lakini msingi wa Mungu ulio imara umesimama wenye muhuri hii: Bwana awajua walio wake. Tena kila alitajaye jina la Bwana na auache uovu.
Nevertheless, the foundation of God stands assured, having this seal: the Lord knoweth them that are his. Amen. And let everyone that nameth the name of Christ depart from iniquity. You depart from sin. You calling on the name of Jesus, you don't have no fellowship with darkness. You don't have no fellowship with sin.
Ukiwa unalitia jina la Bwana, huna ushirikiano wala uhusiano wowote ule na giza wala dhambi.
Your fellowship is with that which is good, that which is righteous,
Yaani wewe ushirika wako huwa na kile kilichokuwa chema na chenye haki, kile ambacho ni kitakatifu.
that which is holy. Amen. And God knows for surety whether you are his or not.
Na Mungu anajua kwa uhakika kama wewe ni wa kwake au hapana.
God created each and every one of us.
Mungu ametuumba kila mmoja wetu,
We all created in his image.
tumeumbwa kwa mfano wake,
Hallelujah. And he knows who he gave his spirit to.
na anajua ni nani aliyempa roho wake,
He knows what body, what vessel, what temple he dwells in.
na anajua ule mwili, lile hekalu, huyo roho anakaa ndani yake.
The foundation of God, it stands assured with this seal. He knows them that are his.
Bwana anajua ni nani ni wa kwake.
Praise God. Read 21, please.
Bwana asifiwe. 21. Basi ikiwa mtu amejitakasa kwa kujitenga na hao, atakuwa chombo cha kupata heshima, kilichosafishwa, kimfaacho Bwana, kimetengenezwa kwa kila kazi iliyo njema.
If any man purge himself of this, if any man cast off, if any man get rid of, hallelujah, if any man do away with of himself these things, he shall be a vessel unto honor, hallelujah, sanctified and meet for the master's use, and prepared unto every good work.
Right. Amen.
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 God's going to prepare you for good work.
Mungu anakutayarisha kwa kazi njema.
The word of God says, cast every weight and sin that should hinder you.
Neno la Mungu linasema ondoa mizigo yote na vifungo vyovyote vile, vikwazo vyote ambavyo vitakukwamisha usongee mbinguni.
So if you purge yourself, you check yourself, and you make sure that you are without spot or blemish.
Unajicheki kila wakati, unajisafisha, unajitakasa, unahakikisha hauna mawaa wala kasoro yoyote.
Hallelujah.
Haleluya.
And walking upright before the Lord.
Ukitembea kwa njia iliyonyooka mbele za Bwana.
Hallelujah. You'll be prepared unto every good work.
Haleluya. Ukijitayarisha kwa ajili ya kazi yoyote iliyo njema,
You'll be able to lead by example.
ukiongoza kwa mfano.
Read 22, please.
22. Lakini zikimbie tamaa za ujanani, ukafuate haki na imani na upendo na amani, pamoja na wale wamwitao Bwana kwa moyo safi.
Hallelujah.
Haleluya.
Flee you for lust. Amen.
Amen.
But follow righteousness, faith, charity, peace with them that call on the Lord out of a pure heart, out of a clean heart.
Amen.
Follow those that follow the Lord out of a clean heart.
Fuata wanaomfuata Bwana katika moyo msafi,
Hallelujah. That call on the Lord out of a clean heart.
wanaomuita Bwana kutoka katika moyo ulio safi.
There's a lot of people that call on the Lord that do not have a clean heart.
Kuna watu wengi wanaliita jina la Bwana lakini hawana moyo msafi.
The Lord say, why call me Lord and do not what I say?
Bwana ameshauliza hilo swali, kwa nini mnaniita Bwana na mfanyi yale ninayowaambia?
Amen.
Amen.
And there's some people that's going to call on the Lord And they're going to say, then we prophesy in your name. Then we do mighty works in your name. Then we give in your name. And he's going to say, depart from me. I never knew you, you work of iniquity.
Kuna wale watakaosema tumefanya kazi zako kubwa kwa jina lako, tumefanya miujiza, tumetoa sadaka nyingi kubwa kwa jina lako. Atawaambia ondoka kwangu,
Depart from me, you work of iniquity. I never knew you.
wewe mtenda maovu.
And why? The word is many that's going to call on the Lord.
Na wale watakaoitia jina la Bwana
Hallelujah. That's not going to have a clean heart.
ambao hawatakuwa na moyo msafi.
Because the Lord says in his word,
Bwana amesema katika neno lake,
why call me Lord, Lord, and do not what I say?
kwa nini mnaniita Bwana Bwana na mfanyi ninachowaambia?
They call it Lord, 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 but they're being disobedient.
Wanaita jina la Bwana lakini wanakuwa hawana utii.
Amen.
Amen.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Flee youthful lust.
Lakini zikimbie tamaa za ujanani.
You don't have to be intimate with somebody or know somebody to commit adultery or fornication.
Sio lazima ufanye tendo la ndoa na mtu au mfahamu mtu kufanya uzinaa naye.
Jesus said, if I lust after somebody with my eyes, I already commit adultery.
Bwana Yesu amesema nikishamwangalia mtu kwa tamaa tayari nimeshazini naye.
Hey, we married men, let's look away and live.
Sisi wanaume tuliooa, hebu tuangalie pembeni na tuishi.
I know it's maybe somebody, a sister might see a brother that might be attractive.
Inawezekana mdada anamuona kaka ambaye anapendeza.
A brother might see a sister that might be attractive or maybe of an old acquaintance.
Labda kaka anamuona dada ambaye anapendeza, labda kwa anamfahamu zamani.
Okay, there's no harm in seeing that person.
Hakuna ubaya ukimuona hivi.
The harm is when you lust after that person.
Shida ni kwamba ukianza kuwaza mawazo ya tamaa juu yake, kama Daudi alivyofanya na Bathsheba.
As David did with Bathsheba. Oh, help me, Holy Ghost.
Hebu nisaidie Roho Mtakatifu.
Help me, Holy Ghost.
Nisaidie Roho Mtakatifu.
Look away and live.
Hebu angalia pembeni uishi.
Flee youthful lust.
Kimbia tamaa za ujanani.
The Bible says if you can't contain yourself,
Biblia inasema kama huwezi kujitawala mwili wako,
hallelujah, if you have to be intimate,
kama inaona unahitaji kuwa na mwenzi wako wa maisha,
amen, it's better to marry than to burn.
yaani kama unahitaji tendo la ndoa kiasi hicho, ni afadhali uoe kuliko kuwaka tamaa.
Amen. Get you a wife, man.
Tafuta mwanamke wako kijana.
Woman, get you a husband.
Dada, tafuta mme wako.
Amen.
Amen, aliyeokoka.
Let's do it God's way.
Tufanye hilo kwa njia ya Bwana.
Hebrews, I believe, 13:3.
Waebrania 13:3, naamini
But it says in Hebrews, marriage is honorable and the bed undefiled.
ndoa ni iheshimiwe na kitanda kiheshimiwe.
I say it again, marriage is honorable and the bed undefiled.
Ndoa iheshimiwe na kitanda kisichafuliwe,
But whoremongers God will judge.
bali wa wazinzi Mungu atawahukumu.
I'm going to let that go.
Nitaachia hapo.
Let's go to 23, please.
23, lakini zikimbie tamaa za ujanani, ukafuate haki na imani na upendo na amani, pamoja na wale wamwitao Bwana kwa moyo safi.
Hallelujah. But foolish and unlearned.
I apologize, Baba. I read 2, 22.
Okay.
Let me read 23. Walakini uyakatae maswali ya upumbavu yasiyo na elimu, ukijua ya kuwa huzaa magomvi.
So in following righteousness and charity and calling on the name of the Lord out of pure heart, it said, but foolish and unlearned questions avoid. Avoid foolishness.
Yaani epa upuuzi,
Knowing that it brings about strife.
inaleta tu ugomvi.
It brings about division.
Epa inaleta kutengana, inaleta ubishani.
It brings an argument. Amen. Avoid that foolishness.
Kwepa ujinga huo.
Read 25, please.
24. Tena hampasi mtumwa wa Bwana kuwa mgomvi. Haipasi tena, haimpasi mtumwa wa Bwana kuwa mgomvi, bali kuwa mwanana kwa watu wote, awezaye kufundisha uvumilivu.
And leading by example, you ain't got time for foolishness.
Usipende kuendekeza ujinga.
Amen, because you're about the Lord's work.
Wewe uwe kuhusiana na kazi ya Mungu.
And you're trying to mend a broken heart. You're trying to help somebody.
Unajaribu kusaidia mtu kuponya roho zilizopondeka.
And you're trying to save yourself when you're pulling them out the fire, you're trying to save yourself with fear and trembling.
Wakati unawavuta kutoka kwenye moto, unajiokoa wewe kwa kutetemeka na kunyenyekea kote na uoga wote, ukiogopa neno la Mungu.
Amen. 2 Timothy 2:25, it says, in meekness instructing those that propose, hallelujah,
Oppose, yeah, oppose themselves, yes.
oppose themselves, amen, if God peradventure will give them repentance to the acknowledgement of the truth.
Peradventure. Yes.
Amen.
Amen.
With meekness, with love,
Kwa upole, upendo,
giving somebody instruction in love, hallelujah, about their situation,
kumpa mtu maelekezo na kwa upendo kuhusiana na hali wanayopitia,
that they will receive it, and that God will have mercy, hallelujah, and hallelujah, and will give them repentance to the acknowledgement of the truth, that God will save them because of the acknowledgement that of his word being true.
waweze kupokea. Mungu awarehemu, atawapa nafasi ya kutubu. Mungu atawaokoa kwa kutambua neno lake kwamba ni kweli, ni la kweli. Mungu atawaokoa.
Amen.
Let me read that verse please. Akiwaonya kwa upole wao washindanao naye, ili kama ikiwezekana Mungu awape kutubu na kuijua kweli.
Amen.
Amen.
So leading by example and being a witness for God and trying to win a soul with the hope that with what instruction, wise counsel that you give them, prayers that you render up for them, petition, giving your petition, making your petition known, hallelujah, supplication known unto God, your wants and your desires for this person to be healed, this person to be saved, that God will grant them repentance, that they will repent and God will answer their prayer and that they will be saved.
Amen. Yaani Bwana atajibu maombi yao wakatubu. Ukiwaelekeza kwa upole wanaweza wakabadilika, Bwana akawaokoa, wakatubu, wakapata ile kweli,
At the acknowledgement of the truth.
wakitambua kweli ya Injili.
Hallelujah. The acknowledgement of the truth is when the eunuch was out in the desert and he wanted to be, he said, there's water. What stopped me from being baptized? He said, do you believe? He said, do you believe with all your heart? He said, I believe in his confession that Jesus Christ is the Son of God. Hallelujah.
Akasema yule towashi kule jangwani alisema, aliulizwa akasema, ninaamini kwamba Yesu ni mwana wa Mungu.
That's his acknowledgement of the truth.
Alitambua kwa kinywa chake, alitamka kwamba ametambua kweli.
He received the word of God from the man of God. Hallelujah.
Alipokea neno la Mungu kutoka kwa mtumishi wa Mungu.
Amen.
Amen.
And the man of God baptized him, and the man got up rejoicing. Hallelujah.
Akabatizwa na akainuka kutoka kwenye yale maji mengi akiwa akifurahi.
Amen. God came that none be lost,
Bwana alikuja ili wote wasipotee,
but all come to the acknowledgement of the truth.
bali waje katika kweli ya Injili, kweli waokolewe kwa kutambua, kutamka, kutambua kweli kwamba yeye ndiyo njia, kweli na uzima.
Be saved by the acknowledgement of the truth. And the truth that he is the way, the truth, and the life. No man goes to the Father but by Jesus.
Hakuna anaenda kwa Baba isipokuwa kupitia kwa jina la Yesu.
Amen. Jesus said, you pray me, and I'll pray the Father.
Yesu amesema niombe kwangu mimi, na mimi nitaomba kwa Baba.
Hallelujah. The acknowledgement of the truth that Jesus Christ is Lord.
Haleluya. Kutambua kwamba Yesu ni Bwana.
Amen.
Amen.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Let us go to verse 26, please.
Mstari wa 26, wapate tena fahamu zao na kutoka katika mtego wa Ibilisi ambao hao wametegwa naye hata kuyafanya mapenzi yake.
And that they may recover themselves out of the snare of the devil, who are taken captive by him at his will. Recovering from the snare of the devil until they actually repent of their sin.
Mpaka watakapotubu dhambi zao,
Until they actually receive, hallelujah, and acknowledge the truth of God,
mpaka watakapopokea na kutambua ukweli wa Mungu.
they are in the snare. The devil got him just where he want him to be.
Shetani amewakamata pale anapotaka shetani wao wawe,
The reason why a lot of people aren't saved today,
sababu watu wengi hawaokolewi siku za leo.
because they resist the Holy Ghost.
Wanampinga Roho Mtakatifu, wanapinga kweli,
They resist the truth. They will not acknowledge it, the word of God, as being true.
hawatambui kwamba neno la Mungu ni kweli,
Amen. And they curse God.
na wanamlaani Mungu
And they call God a lie.
na wanasema Mungu ni mwongo.
And hallelujah. But if they, hallelujah, acknowledge the truth,
Lakini wakitambua kweli,
if they confess that he is Lord, if they seek the Lord with their whole heart to be saved,
wakikiri kwamba yeye ni Bwana, wakimtafuta Bwana kwa moyo wake wao wote waokolewe,
then they're no longer serving the enemy.
watakuwa tayari wametoka katika kumtumikia adui.
Amen. The enemy don't have any control over their life once they receive the Holy Ghost.
Adui hatakuwa tena na utawala kwenye maisha yao wakipokea Roho Mtakatifu.
Amen.
Amen.
Because everything becomes new.
Kila kitu kinakuwa kipya.
Amen.
Amen.
And then you become under the umbrella, you become under the anointing of Almighty God,
Unakuwa chini ya upako wa Roho, moyo wa Roho wa Mungu.
where God gives you power over the devil.
Mungu Mwenyezi ambaye anakupa uwezo juu ya shetani.
Amen.
Amen.
And you're able to recover yourself, hallelujah, from the will of Satan.
Unaweza kujikomboa kutoka kwenye matakwa ya shetani.
Amen.
Amen.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Let us go turn our Bibles to St. John 13.
Tuende kwa kitabu ya waraka wa Yohana Mtakatifu 13.
St. John chapter 13 and verse 3.
Tuanzie mstari wa 3. Tasoma katika jina la Bwana.
Thank you, Lord.
Yesu hali akijua ya kuwa Baba amempa vyote mikononi mwake, na ya kuwa alitoka kwa Mungu naye anakwenda kwa Mungu. That is 4, that's 3.
Okay, read 4, please.
Na 4. Aliondoka chakulani, akaweka kando mavazi yake, akatwaa kitambaa, akajifunga kiunoni.
Here's an example, hallelujah, of Jesus making an example.
Hapa ni mfano wa Yesu anapotuonesha mfano.
And everything that the Lord done, he said, greater works you shall do.
Na yote Bwana alichofanya ameshatuambia tutafanya kazi kubwa kuliko yeye.
But this is an example of the Lord leading by example.
Hii ni mfano wa Bwana kutuongoza kwa mfano.
And it said, Jesus, knowing that the Father has given all things into his hand, and that he was come from God and went to God, he raised from supper and laid aside his garments and took a towel and girded himself.
Amen.
Read 15 and 16, please.
15 na 16 inasema katika jina la Bwana, kwa kuwa nimewapa kielelezo.
I'm sorry. Read 5 and 6.
5 Okay.
St.
5 na 6.
John 13, 5 and 6, please.
Haleluya. Tasoma katika jina la Bwana. 5 na 6. Kisha akatia maji katika bakuli, akaanza kuwatawadha wanafunzi miguu na kuifuta kwa kile kitambaa alichojifunga. Akamfikia Simoni Petro. Huyo akamwambia, Bwana, wewe wanitawadha miguu mimi?
After that, he poured water into a basin, and he began to wash the disciples' feet and to wipe them with the towel wherewith he was girded. Then cometh he to Simon Peter, and Peter said unto him, Lord, dost thou wash my feet? Read 7 and 8, please.
7 na 8. Yesu akajibu akamwambia, nifanyalo wewe hujui sasa, lakini utalifahamu baadaye. Petro akamwambia, wewe hutanitawadha miguu kamwe. Yesu akamwambia, kama nisipokutawadha huna shirika nami.
Hallelujah.
Hallelujah.
Jesus answered and said unto him, What I do knowest not now, but thou shalt know hereafter. Peter said unto him, Thou shalt never wash my feet. Jesus answered him, If I wash thee not, thou hast no part with me.
Amen.
Read 9 and 10, please.
9 na 10. Simoni Petro akamwambia Bwana, si miguu yangu tu, hata na mikono yangu na kichwa changu pia.
Hallelujah. Simon Peter said unto him, Lord, not my feet only, but also my hands and my head. Jesus said to him, He that is washed need not save to wash his feet, but is clean every whit. And ye are clean, but not all.
Amen.
Read 11 and 12, please.
11 na 12. Kwa maana 11, did you say 11?
11 and 12, St. John 13, 11 and 12.
Thank you Jesus. Nasema kwa maana alimjua yeye atakayemsaliti, ndiyo maana alisema, si nyote mlio safi. Basi alipokwisha kuwatawadha miguu na kuyatwaa mavazi yake na kuketi tena, akawaambia, je, Mmeelewa na hayo niliyowatendea?
For he knew who should betray him. Therefore said he, Ye are not all clean. So after he had washed their feet and had taken his garments and was set down again, he said unto them, Know ye what I have done to you? Amen. God asked him the question.
Amen. Amen.
After he washed their feet, okay, he asked them, do you know what I've done to you?
Yes.
He asked them a question.
Aliwauliza, mmeelewa nilichowatendea?
Now I want you to listen attentively
Nataka usikilize kwa makini sana kuhusu huo mfano ambao Bwana ametuonesha.
about that example in which the Lord has given. I want you to read 13 and 14.
Tutasoma 13 na 14. Ninyi mwaniita haya 13 mpaka 15.
Read 15 too.
Ninyi mwaniita mwalimu na Bwana, nanyi mwanena vema, maana ndivyo nilivyo. Basi ikiwa mimi niliye Bwana na mwalimu nimewatawadha miguu, imewapasa vivyo kutawadhana miguu ninyi kwa ninyi, kwa kuwa nimewapa kielelezo, ili kama mimi nilivyowatendea ninyi, nanyi mtende vivyo.
Jesus said this. He said, Ye call me Master and Lord, and ye say well, for so I am. If I then, your Lord and Master, have washed your feet, ye also ought to wash one another's feet. For I have given you an example. Hallelujah.
Hallelujah.
The Lord said, this is St. John 13 and 15. For I have given you, the Lord said, an example, that ye should do as I have done to you.
Yes. Yes.
Amen.
Amen.
God has given that as an example. So I've heard people say, I ain't about washing no feet.
Mungu ametupa kama mfano. Nimesikia watu wanasema, sioshi miguu ya watu mimi.
Ain't nobody touching me.
Sitaki mtu aniguse.
Some ministries think it's not necessary.
Kuna huduma zingine hazioni kama hii ni muhimu.
But the Lord instructed us
Lakini Mungu ametuelekeza na ameweka wazi,
and made it clear that if I, your Lord and Master, wash your feet,
iwapo mimi Bwana wenu, mwalimu wenu, ninaosha miguu, mnapaswa muonyeshane na nyinyi miguu wenyewe kwa wenyewe.
you are to wash one another's feet. And I do this as an example
Na ninafanya hivi kama mfano
that it should be done.
kwamba ifanyike.
That's a commandment of the Lord.
Hiyo ni amri kutoka kwa Bwana.
Amen.
Amen.
Same thing with Holy Communion.
Kingine, komunio takatifu.
As often as you eat of his broken body and shed blood,
Kila mnapokula mwili wake uliopondeka na damu iliyomwagika,
you do it in remembrance of Calvary, the blood that was shed for your sins and my sins of the world.
tunakumbuka damu iliyomwagika kwenye msalaba wa Kalvari kwa dhambi zangu na dhambi zako.
Amen.
Amen.
You do it because why? Because it's the blood of Christ that would save you.
Unafanya hivyo kwa sababu ni damu ya Yesu ambayo ndio inatukomboa.
For without the shedding of blood, there is no remission of sin.
Kwa sababu bila kumwaga damu hakuna ondoleo la dhambi.
Jesus said, this is the New Testament in my blood for the remission of sin.
Yesu amesema hili ni agano jipya kwa kupitia damu yangu kwa ondoleo la dhambi.
The taking away of sin. Praise God.
Bwana asifiwe.
Hallelujah. As often as you do.
Haleluya. Kila mara mnapofanya hivyo,
But some, hallelujah, not leading by example, may have Holy Communion once a year.
wengi kwa kutokufuata mfano wanafanya komunio takatifu mara moja kwa mwaka.
For it to be in the category of often, it got to be more than one time.
Ili iitwe mara kwa mara, lazima iwe zaidi ya mara moja.
Hey, praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. You can do it 100 times.
Amen. Unaweza kufanya hata mara 100, mara moja,
That's often. But one time, some don't do any.
wengine hawafanyi kabisa.
Amen.
Amen.
Which is in defiance of God's word.
Ambayo ni wanaenda kinyume na neno la Mungu, kiuka neno la Mungu, na unakuwa hauongozi kwa mfano.
And hallelujah. And you're not leading by example. Amen.
Amen.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
So here's another example of what the Lord not only commanded, but he did it as an example for us to do.
Huu ni mfano mmojawapo ambao Bwana ametutendea kutuelekeza ni nini cha kufanya.
1 Peter
Waraka wa kwanza wa Petro 5
5 and verse 2 through, thank you, Lord, Verse 2 through 10, 11. I want you to read verse 1 Peter 5 and 2. We're going to take it one verse at a time.
Amen. Nitasoma waraka wa kwanza wa Petro 5 mstari wa 2. Lichungeni kundi la Mungu lililo kwenu na kulisimamia, si kwa kulazimishwa, bali kwa hiari, kama Mungu atakavyo, si kwa kutaka fedha ya aibu, bali kwa moyo.
Okay, he's saying this to the men of God. He's saying it to the bishops. He's saying it to the pastors.
I read 2. I finished 2. Let me finish 3. You want 2 and 3? Oh, just 1, 2.
Just one. Let me go with 2 first.
Yes. Yes, sir.
Okay, but what God said to one, he said to all.
Mungu anachosema kwa mmoja anasema kwa wote.
Who you witnessing into your family,
Unashuhudia ndugu zako,
how you leading by example is being a saint
unaongoza kama kwa mfano, kama mtakatifu, ukiwa mwangaza katika nyumbani kwako, kazini kwako, popote unapoenda.
and being a light in your home, being a light on your job, being a light wherever you go. Amen.
Amen.
So in doing that, feed the flock of God which is among you, take oversight over thereof, not being constrained, but willing. Not being restricted, but willing. Having a will, having a mind to do something for God. Hallelujah.
Kuwa na hiari kumtumikia Bwana, kuwa shahidi wa Bwana,
To be a witness for God. Not for the filth, not for filthy lucre, not for money, not to get paid for it, but of a ready mind.
sio kwa pesa, sio kwamba ulipwe, bali ukiwa na akili ya utayari.
Amen. But take oversight over what needs to be done and having a willing mind to do for the Lord.
Amen. Kuwa na hiari kile unachotaka kumtendea Bwana.
The Bible says if you just have a willing mind,
Biblia inasema ukiwa na ufahamu ambao una hiari,
amen, you can do anything.
unaweza kufanya chochote kwa ajili ya Bwana.
It's a saying that old saying, if there's a will, there's a way.
Kuna msemo wa zamani unasema kuwa kuna nia, kuna njia.
Okay, read 3, please.
3. Wala si kama wajifanyao mabwana juu ya mitaa yao, bali kwa kujifanya vielelezo kwa lile kundi.
So the man of God are telling the men of God, the leaders in the church, giving them instructions, hallelujah. Not neither, hallelujah, as being lords over God's inheritance, but an example. Here we go again. An example to the flock as a leader.
Vielelezo kwa kundi, kama kiongozi.
Huh?
Haleluya.
Not making yourself as being bigger than God or making yourself a God in God's house.
Sio kujifanya kama Mungu ndani ya nyumba ya Mungu au mkuu kuliko Mungu.
Where you talk about where it says and making yourself being lords over God's inheritance. Amen.
Amen.
But being a humble and being a good leader of God's people, a good under shepherd of God's people.
Kuwa kiongozi mnyenyekevu, mwema kwa watu wa Mungu, mchungaji mwema kwa watu wa Mungu,
Amen. And leading them down the path of righteousness that they be ready when Jesus comes.
ili waongoze katika njia ya haki, wakawe tayari Bwana Yesu akirudi.
Amen.
Amen.
Hallelujah. And God, and then you'll read verse 4, please.
Namba 4, na mchungaji mkuu atakapodhihirishwa, mtaipokea taji ya utukufu ile isiyokauka.
In verse 4, God will have a crown of righteousness where the chief shepherd is Jesus. And when the chief shepherd shall appear, which is Jesus, ye shall receive a crown of glory that fadeth not away.
Mchungaji mkuu ni Bwana Yesu.
Hallelujah. Jesus said, let no man deceive you, let no man steal your crown.
Bwana anasema tusiruhusu mtu yoyote akatudanganya, akatunyang'anya taji letu. Na neno la Kiingereza hapa, the name fadeth away, in Swahili they use dried away, kunyauka, kufifia, maana yake
Okay. Fade is like,
kufifia, pale.
it pales out to where it's transparent,
Yeah, iliyofifia. Yaani inakuwa mpaka haionekani, baba anasema.
where you can't see. You see, but then it fades to the point that it becomes invisible.
Huioni tena. Unaiona alafu inafifia, inapotea, inakuwa invisible, haionekani tena, inafifia.
You can't see it. Fadeth away. Amen.
Amen.
Read 5, please.
5. Vivyo hivyo ninyi vijana watiini wazee, naam ninyi nyote jifungeni unyenyekevu, mpate kuhudumiana, kwa sababu Mungu huwapinga wenye kiburi, lakini huwapa wanyenyekevu neema.
Likewise, ye young men, submit yourselves unto the elders.
Yea, all of you, be subject one to another, and be clothed with humility. Amen. Being humble, humility. We talked about that earlier.
Unyenyekevu.
Being clothed with it.
Tumezungumza mapema. Kujivalisha unyenyekevu.
Walking in the beauty of holiness.
Kutembea katika uwema utakatifu.
Who are you talking to? The young men.
Anazungumzia vijana.
And submitting yourself to the older men, the elders.
Nyenyekea watu wazima, wazee,
The elders are the seniors, hallelujah, of the church. Not only the seniors, but hallelujah, they're the men of God. Elders are men of God that, hallelujah, that look over the flock.
watumishi wa Mungu, wazee wa kanisa wanaochunga kanisa la Mungu.
The elder, even Paul identified himself as an elder.
Hata Paulo alijitambulisha yeye kama ni mzee wa kanisa.
A bishop, he is an elder.
Askofu ni mzee wa kanisa.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Hallelujah.
And he said, ye, and he said, yea, all. Thank you, Lord. And it says, hallelujah, yea, all of you being subject one to another and being clothed with humility, for God resists the proud but give grace unto the humble.
Thank you, Jesus.
Humble yourself under the mighty hand of God, that he may exalt you in due time.
Yes.
Read 6, please.
6. Basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari ili awakweze kwa wakati wake,
Number 7, read that, please.
huku mkimtwika yeye fadhaa zenu zote, kwa maana yeye hujishughulisha sana na mambo yenu.
Casting all your cares upon him, for he cares for you. Read number 8, please.
Namba 8, muwe na kiasi na kukesha, kwa kuwa mshitaki wenu Ibilisi kama simba angurumaye huzunguka zunguka akitafuta mtu ammeze.
Be sober, be vigilant, because your adversary, hallelujah, your adversary, your enemy, the devil, as a roaring lion, walk about seeking whom he may devour. Amen. He's out there.
Amen.
He's out there.
Yuko huko nje, yuko anazunguka, yaani yuko karibu ya wewe kuliko unavyodhania.
But if you lead by example, amen, if you walk in the beauty of holiness, if you walk in the power of God's might,
Ukiongoza kwa mfano, ukitembea katika wema wa utakatifu, ukitembea katika nguvu ya Mungu,
no weapon formed against thee shall prosper.
hakuna silaha itakayotengenezwa dhidi yako itasimama, itafanikiwa.
Amen. Amen. Thank you, Lord.
Hakuna.
Hallelujah.
Haleluya.
But the devil, the word of God is assuring you that the devil's still doing his thing out here.
Lakini neno la Mungu linakuhakikisha shetani bado anaendelea na kazi yake.
This is the answer that he gave God when God asked him what he was doing.
Hapa ndio jibu alilompa Bwana Mungu alipomuuliza nini anafanya.
He said he was in the earth walking to and fro, seeking who he may devour.
Akazungumza kiukweli tu kwamba anazunguka zunguka akitafuta ni nani ataweza kummeza.
Read number 9, please.
Namba 9, nanyi mpingeni huyo mkiwa thabiti katika imani, mkijua ya kuwa mateso yale yale yanatimizwa kwa ndugu zenu walioko duniani.
Whom resist steadfast in the faith. Resist the devil, he'll flee. Read, say that.
Amen. Yes. Mkatae shetani naye atakukimbia.
Repeat what I said. Hallelujah. It's the scripture said, resist steadfast in the faith.
Mpinge shetani naye atawakimbia. Yeah.
You're talking about resisting the devil.
Anazungumzia kumpinga shetani.
Resist the devil, the scriptures say, and he will flee.
Maandiko ameshasema mpinge shetani naye atakukimbia.
Knowing that the same afflictions are accomplished in your brethren that are in the world. Read 10, please.
10. Na Mungu wa neema yote aliyewaita kuingia katika utukufu wake wa milele katika Kristo, mkiisha kuteswa kwa muda kidogo, yeye mwenyewe atawatengeneza na kuwathibitisha na kuwatia nguvu.
Read 11.
11. Uweza una yeye hata milele na milele. Amina.
But the God of all grace, who have called us unto his eternal glory by Christ Jesus, after that ye have suffered a while, make you perfect, establish, strengthen, settle you. This is what the Holy Ghost would do.
Haya ndio mambo ambayo Roho Mtakatifu atakutendea
Amen. When you have a willing mind to lead, hallelujah, to lead by example, hallelujah,
ukiwa na akili iliyoamua kukubali kuongoza kwa mfano, kufanya yale Bwana anayokuambia ufanye, kujitahidi kuokoa roho za watu,
to do what the Lord say do, to try to win a soul, hallelujah, to make full proof of your ministry.
kuhakikisha huduma yako iko imesimama mbele za Bwana, kwamba matatizo yakija,
When trouble comes, when you're suffering in your flesh,
ukiwa una matatizo katika mwili wako na maisha yako,
when pains and Various infirmities come about your body
Matatizo mbalimbali yanakuja katika mwili wako unapohudumia watu wa Mungu.
as you minister to God's people. God is going to, hallelujah, he's going to make you perfect, settle you, strengthen you, hallelujah, in the Holy Ghost.
Mungu atakukamilisha, atakutuliza, atakupa nguvu. Haleluya, katika Roho wa Mungu.
Amen.
Amen.
With moans and groans that cannot be uttered.
Kwa kuugua kusikoelezeka.
To him be glory and dominion forever and ever. Amen.
Amen.
Hallelujah. At this time, this concludes part 3
Haleluya. Ninamalizia sehemu ya tatu,
of Lead by Example.
kuongoza kwa mfano. Tutaenda sehemu ya nne.
Thank you, Lord.
Asante Bwana, tunakwenda kumalizia.
Hallelujah. Thank you, Jesus.
Somo ni zuri.